Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu iwe juu yako wewe mtazamaji wetu wa Firdaus TV ambaye umekuwa kila itwapo leo unatufuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea hapa katika chaneli yako pendwa kabisa ya Firdaus TV. Na hii leo tumekuja kivingine kabisa na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ambaye ni bingwa kiboko ya wachawi. Wachawi wanamtambua vizuri na hupenda kujiita yeye mwenyewe kwamba ni mume wa wachawi, na akijiita hivyo watu huwa wanafurahi sana. Watu wa Kiwalani nadhani wanajua hilo vizuri, na nitakuwa sijafanya jambo kabisa kama nitakuwa sijawataja wadhamini wetu wakuu ambao ni maji ya Fatu Jasad, maji ambayo yamefanyiwa kisomo maalum kabisa na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea hapa Firdaus TV tukiwa na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Sheikh Sharif, asalamu alaykum.
Musalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo bwana tumekutembelea hapa katika ofisi yako, lakini tumekutembelea tuzungumzie hii dawa ambayo inaitwa Munawwala. Hii dawa ni mpya kabisa, inaitwa Munawwala. Watu wengi wanajua Fatu Jasad kwa sababu sehemu nyingi sana umepita ukitangaza na watu wengi wakiwa wameitumia na majibu wanayapata hapo hapo. Nini hii Munawwala, habari zake zikoje?
Tabaan goods, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh again. Amani yake Mwenyezi Mungu iwe nanyi, my brothers, my sisters, ndugu zangu mnaontizama, kijana wenu, mtoto wenu, mjukuu wenu Maalim Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, ndo mimi bila shaka. Anyway, ni vizuri, swali zuri sana. Kwa mara nyingine tena tumeweza kukutana hapa baada ya vipindi mbalimbali ambavyo vimepita, lakini pasina kusahau kwamba watu wa Malawi tayari dawa zipo katika ardhi ya Malawi. Hapa mkononi mwangu bwana niko na kiboko na kombola ambayo ni dawa inayofanya vizuri na iliyofanziwa visomo. Hii bana haitibu maradhi ya UTI no, wala sijui kansa no, haihusiani wala nini kansa wala kifua.
Haihusiani na UTI.
Hii dawa bwana ni kwa ajili ya masala mazima ya kimivuto, maswala ya mivuto, yani mvuto. Mtu umepigwa shekhi, kuna watu wamefanywa hasadi, wamefanywa uchawi, wamechanjwa chale za kichawi zinaitwa chale tochi hizo, au chale wanga hizo shekhi. Hizo ukifanyiwa uchawi huo, bimaana huwezi kuonekana, unakuwa kama kaburi shekhe. Watu wamezikwa makablini, watu wamezikwa njia panda, watu hawasikilizwi leo, wakisema hawasikilizwi. Mtihani mkubwa sana. Sasa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dawa nzuri imepatikana ambao ni dawa yenye khair na yenye baraka, inaitwa Bukhulul Khair Munawwara. Hii ni dawa kwa ajili ya masuala ya kusafisha nyota, kusafisha mwili, riziki, biashara, majumba. Shekhe, unamaliza wiki hujatembelewa na mgeni, nyumba yako ina vifungo hiyo, tumia hii Munawwara. Biashara yako unakaa shekhe, wengine wanauza lakini pesa haipatikani. Sasa tunasema hicho nacho pia ni kifungo cha kichawi, hicho ni kifungo cha kichawi. Watoto maskuli hawaelewi, hebu wafukize hili fusho maalum, hii dawa ambayo iko katika mfumo wa kufusha, ambayo unatumia kutia katika maji ya uvuguvugu, unakoga lakini theni unachanganya na unaweka katika mkaa, unajifukiza ule mvuke unakupata. Wale dada zangu ambao hawajapata ndoa, wewe jifukize, ina hatari hii. Hata wale ambao wapo katika ndoa, akipata fursa ya kabla ya kwenda kufanya tendo la ndoa, kachukua kidogo akajifukiza idawa ikapiga mwili mzima, na kule pahala pahusika, tunajua tena kimajazi, pahala pahusika bwana, baba mtu akienda kula ile habari, wallahi atakuwa na kusikiliza kwa kila jambo, mtakuwa mnasikizana. Tumia hii Munawwara, ina hatari kubwa sana, mambo yatafunguka, utakuwa mwenye kupendwa. Ni dawa nzuri sana, watu wa mikoani, watu wa nje za nchi. Dawa yangu popote ulipo, uwe Muislamu uwe Mkristo, unaipata na nimeifanyia visomo vikali. Humu ndani kuna dawa takriban aina 30.
Haina
Aina 30, dawa za kutoka bara, dawa za kutoka hapa hapa Dar es Salaam zipo dawa humu. Kuna dawa moja inaitwa Itinginya, Chabalila, Mliliwa, Mtetemo, Mlimo, Mlipo, Mpapatiko, Mkoma Vikali, Mvuto, Mvute, Liogaimba. Ziko humu dawa hizi. Zina hatari zote. Naposikia Mliliwa hii, Chabalila, Tausi, hizi ni dawa za mvuto zinapatikana katika ardhi ya bara. Mtetemo maana yake unatetemekewa shekhe. Ukioga hii ukienda kwa mtu hata kama anakudai shekhe, ukioga hii dawa ukaenda ofisini wanakurespect shekhe. Una kesi yako unaizima kutumia dawa hii. Nenda mahakamani umekoga dawa hii.
Nenda kuomba kazi ume dawa hii. Nenda kumkopa mtu umeoga dawa hii. Mwenyewe hapo hapo kama ana atakwenda kukopa. Hii kazi yake ni kuiagizia, ni kuisemeza. Munawwara na kutuma, munawwara na kuchoma. Mtu fulani fulani namdai, asilale awaze deni langu, asile awaze deni langu. Kama hana, kama wamjua jina au mjui jina, taja jina la mtoto wake. Kama hana akakope haraka sana, akanipe deni langu. Kuna watu wanacheza vikoba, wanajishughulisha, watu wanawakopa watu kwa kuamini, lakini hawalipi, na unakuta mtu yuko na uwezo wa kukulipa. Wale mnauza nguo katika maduka, ukuta dada mmoja juzi Magomeni ananiambia, shekhe, nimekwenda dukani kwake, shekhe ana duka flame takriban 3, ana mabaibui mazuri, abaya. Lakini nasema shekhe, mimi kila siku nakuja tu hapa kufagia duka. Nikampa hii Munawwara kachoma. Anipigia simu anasema, shekhe, sasa hivi niko Dubai, nimekuja kufuata mzigo. Alichoma. Kaweka katika maji udeki asubuhi katika ofisi yako, utaona habari na utaona mafanikio makubwa sana.
Lakini shekhe, tulishuhudia kama wiki mbili iliyopita kama sio moja pale Kiwalani. Kuna ulileta dawa zako, lakini watu wengi walikuwa wanalalamika kuwa umepeleka dawa chache. Unazungumziaje huu Munawwara ni ya kutosha? Kwa sababu tunapata comment nyingi sana kutoka mikoani kwamba dawa mnatengeneza kwa ajili ya Dar es Salaam peke yake na si kwa ajili ya mikoani. Mtu akitaka mzigo wa kutosha anakosa. Hilo limekaje?
Ya salam bwana, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, hilo halipingiki na Mungu ni wetu sote. Ndio slogan bwana hiyo, kwamba watu wa mikoani fursa imepatikana dawa hizi. Na pia comment umenikumbusha, tafadhali, watu wanaleta comment nyingi bwana, simu hazipokelewi, hatujibu SMS. Mtusamehe, niko busy sana. Wallahi niko busy sana. Kwanza ukipata fursa mimi nikakupokelea simu, basi siku hiyo nunua hata chips ule, maana yake inakuwa ni bahati kubwa sana. Yaani muda mwingi niko busy, hata ukifika hapa Zawiani wallahi niko busy. Watu wa mikoani kaeni mkao wa kunipokea, hamu yangu ni kufika kila mkoa. Watu wa nje za nchi kaeni mkao wa kunipokea. Ndugu zangu wa Omani, vilio vyenu ni vikubwa sana. Inshallah tunakuja kutia timu. Watu wa Nairobi, Mombasa, tunakuja kutia timu hapo katika ardhi hiyo ya Mombasa inshallah. Dawa hii ipo ya kutosha. Watu wa mkoani ni wewe, ukituma pesa katika namba yangu ya simu, hizi namba zinazopita hii, Airtel na Halotel, namba unanipata hizi namba zangu. Basi inshallah ukishatuma pesa, nimetuma niko mkoa fulani, wallahi utatumia dawa, utatupata dawa yako. Hamna ubabaishaji, sababu kila siku nasema sikuzifanya tiba zangu kuwa ndo kitega uchumi changu. Nilianza kutengeneza my life, nilianza kutengeneza maisha yangu kabla ya kuanza kuwahudumia watu. Nimepata lawama zinatoka shekhe. Bana shekhe, nimeenda kwa shekhe fulani, nimeenda kwa ustazi fulani, nimeenda kwa daktari fulani. No, mimi sio niko different na hao mashekhe shekhe njaa, hao madaktari madaktari njaa. Tuelewane vizuri, watu wa mkoani kutuma pesa uweze kupata dawa yako biidhnillah tabaraku wa taala. Munawwara inasambaratisha mikosi, inafungua mwili ambao umefungwa, nyota iliyofungwa kupandisha cheo. Chukua Munawwara, usikilizwi basi upendwi, we chukua Munawwara hii.
Ndio, Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri anamaliza hivyo kusema Munawwara ndo habari ya sasa hivi. Tujitahidi sana tuchukue Munawwara kwa wingi ipaswavyo. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, bila kusahau pia tulikuwa na Fatu Jasad. Maji ya Fatu Jasad ndo mdhamini wetu mkuu kabisa wana Firdaus TV. Maji haya yamesomewa kisomo maalum na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri mwenyewe. Watu ambao walikuwa wamechukua maji haya wanaotumia, nadhani habari zao nzito sana unazipata hapo katika chaneli yako kubwa kabisa ya Firdaus TV. Pia usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment pia. Tunakuona na comment zako tunazisoma na tunaziona na tunazifanyia kazi pia. Mimi naitwa Heri
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu.